Wilaya ya Tabora imetajwa kupiga hatua katika sekta ya elimu baada ya shule zake kufanya vizuri kwenye matokeo ya kidato cha sita mwaka 2025, hali ambayo imepelekea serikali kuwatunuku walimu vyeti vya heshima kama motisha ya kuongeza juhudi.
Ambaye anaitwa John Rugonda Doto, na yeye kwa watu wa physics amekuwa mtu wa pili kitaifa.
Katika mtihani wa taifa wa kidato cha sita mwaka huu, shule ya sekondari Tabora ya wavulana imeibuka kinara kwa kushika nafasi ya pili kitaifa, huku wanafunzi wake wote wakipata daraja la kwanza kwa 100%, wakati shule ya sekondari ya Kazima ikiongeza idadi ya wanafunzi waliopata daraja la kwanza kutoka 80 2024 hadi 229 mwaka huu 2025, ikiashiria ongezeko kubwa la ufaulu mkoani hapa.
Kwa kweli nimepambana sana katika kupata nafasi hiyo, lakini ni malengo yangu kushika nafasi ya kwanza.
Kama hujajaza fomu ya maoni, naomba utaichukua pia uje utaijaza.
Kwa hiyo najitahidi, nitapambana, nitafikia malengo yangu.
Eliudi Lozi Kapesa,
Nimetumia nafasi nyingi sana, wakati mwingi sana katika kuwafundisha wale wanafunzi, na ndio maana nikashika nafasi ya pili.
Maulidi Isa Maulidi, Charles Kanyerere, Enoch Yusuf.
Akizungumza kwenye bonanza la michezo ambalo limewakutanisha walimu zaidi ya 200 kutoka shule za msingi na sekondari, mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wela amesema hatua ya kuwatambua walimu inalenga kuongeza hamasa ya kufanya kazi kwa weledi ili matokeo ya kitaaluma yaendelee kupanda, huku akisisitiza kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa elimu kuunga mkono juhudi za walimu kwa vitendo ili kuhakikisha mkoa unabaki kuwa kitovu cha elimu bora nchini.
Unapomtambua mtu mchango ambao ameufanya, sisi tunaamini kwamba unakuwa umeongeza motisha kwake. Anatambua kwamba kumbe hata viongozi nilionao wanatambua nimefanya kazi kubwa. Kwa hiyo ndio maana tukaona leo tutoe vyeti, lakini tayari nilishamwelekeza mkurugenzi kwamba vyeti peke yake havitoshi. Lazima tujipange sasa kama wilaya kuona kwamba tunatoa kitu gani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Dr. John Pima amesema mafanikio hayo yametokana na uwekezaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya kielimu, ambapo pia amebainisha kuwa kwa sasa wamejipanga kuimarisha bajeti kwa sekta hiyo ikiwemo ujenzi wa maabara ili kuhakikisha viwango vya ufaulu vinaimarika mwaka hadi mwaka.
Matokeo ya kidato cha sita tuliyopata yanatokana na kuwepo wa miundombinu mizuri ya shule, na tunachukua nafasi sana kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu katika shule zetu zote za A-level zina miundombinu inayofaa na maboresho yapo ambayo yanafanyika.
Ukishachukua bahasha yako hapo, naomba unyooke moja kwa moja kwenye kula. Robert, naomba simamia zoezi hilo. Wakati huo kama hukujaza fomu ya maoni, naomba uichukue, utaenda kujaza pia, ni muhimu sana.
Lakini kwa upande wa shule za msingi, sekondari, napo pia tumetenga bajeti ya kutosha kuhakikisha kwamba kwenye miundombinu yote yakiwemo madarasa, tukiwa na maabara, tukiwa na library kwa maana ya maktaba, tukiwa hata na vyoo na mambo mengine pia yote yanakaa vizuri.
Rashidi Juma Ngatinga, Ali Juma Songono, Gabriel Domdeli Jackson, Luunga Peter Luunga, Veronica Vincent Matiku, Zeno Ndali Sijoamba, Imani Mwandoboka Kajigili, Petronia Mosha, Yese Onesmo Rozi Mwauhunga, Felista.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunaenda kwenye utekelezaji.
Bonanza hili limeandaliwa kwa ushirikiano wa wadau wa elimu Tabora na kuhusisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, pete na mbio, hatua inayolenga kuimarisha mshikamano, afya na kuongeza motisha miongoni mwa walimu. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tabora, mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama Instagram kwa kuandika habarileo_tz. Hapo unaweza kutufollow, ka comment na kulike vile vile.